Hiyo time yenye niliintroduce kwa hiyo pastor, hiyo pasi aliniambia if you are ready to be a member, then kuna vitu unafaa kufanya. Kitu ya kwanza aliniambia yeye mwenyewe it is like mimi nikuwe bibi yake ndio niweze kusaidika kwa zile pesa nataka. Okay, alinipeleka kwa room yake. Kunipeleka kwa room yake, kuna kitu alinipulizia. It is like niliingia tu hivyo nikakosa tu, yani nikakosa tu nguvu hiyo room, nikajikuta mimi mwenyewe nimelala. Lakini after niliamka nikakuta hadi.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata and today we have a great and amazing guest. Tuko na guest kijana barubaru mwenye ako tayari kutuhadithia hadithi ya maisha yake, na kupitia hadithi ya maisha yake tutasoma mambo mingi na tujue mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Bila kupoteza wakati, nitamkaribisha ili tujue ni yapi haya aliyopitia. Karibu sana.
Haya, kwa majina naitwa Joseph Macharia na nimelelewa Naivasha Karagita na nimelelewa Mirera, na kwa maisha yangu nimepitia challenges mingi sana kutoka nikiwa mdogo, cause mimi ndio mkubwa kwa familia yangu na nyuma yangu kuna watoto wengine watatu, na babangu alipass 2010, na wakati alipass 2010 mimi nilikuwa nasoma. Hapo ndipo niliamua kuacha shuleni.
Ulikuwa class?
Nilikuwa class 5.
Ulikuwa class 5 2010.
Yeah, 2010. Hapo ndipo niliamua kuacha shule ndio niweze kusaidia mzazi wangu kulea watoto wenye wako nyuma yangu. Na wakati niliacha shule nikaanza kusaidia mzazi wangu. Mahali ya kwanza kwenye niliandikwa kazi, niliandikwa mahali ya kukamua ng'ombe na kulisha mifugo. Na wakati nilifika hapo ili watoto wetu wasome, ilifika hapo hivyo nikaachana na hiyo kazi cause nilikuwa na salary yangu ilikuwa ya thao 3 na hata zikuwa zinatosha hata kwetu nyumbani. Na mamangu alishikwa na marafiki wenye si wazuri, wale wabaya, akaanza kuingilia mambo ya pombe hadi After babangu kupass, akaingilia mambo ya pombe hadi mahali alikuwa analala nje, tunapigiwa simu twende tumuendee, tunakuta hadi amepaka amelala tu na huko hivyo nje, hadi inafika mahali mimi mwenyewe na give up na maisha yangu.
After sasa babako kufariki.
Okay, wakati niliona hivyo niliamua kuokoka, nikaokoka kanisani, kanisa inaitwa CFF.
CFF.
Yeah. Wakati niliokoka huko, kuna mahali tulikuwa tunaenda maombi inaitwa Heaven's Gate. Huko hivyo nilienda nikajifunga ili nione kama mzazi wangu ataweza kubadilika. Na hata kama niliendaga huko hivyo, sikuacha watoto wetu wakiwa safe. Nilikuwa najua wayuko safe cause mamangu ashaingilia mambo ya pombe. Sikuenda kukaa sana, nilikaa almost one month kujifunga.
Ulijifunga for one month.
One month.
Kama ukuli.
Kama sikuli. Nikajifunga. Wakati nilirudi huku, nikarudi home, nikakuta mzazi wangu bado haja change, amekuwa worse, very worse kabisa. Nilikaa tu hivi nikalia machozi, nikaangalia tu kwa mawingu, nikaambia wewe Mwenyezi Mungu, wewe, hii ndio mara yangu ya mwisho kukuomba wewe, sitaki kuomba tena, na kuanzia leo sitaki kuomba tena. Okay, kwa hiyo harakati nilikuwa na simu, na hii simu ilikuwa inaonyeshana maneno sana ya Illuminati sana sana kwa simu. Na bado kuna rafiki yangu fulani alikuwa ananieleza, Mash, Mash, unataka kitu, kuna mahali unaweza enda na hata utakosa kitu hiyo, Utakosa kitu yoyote. Nikamwambia wapi huko? Nikamwambia ile time nitakuwa ready nitakam kukuambia. Okay, wakati ilifika na vile wakati ilifika tukapatana na huyo rafiki yangu, nikamwambia okay, I'm ready, niko ready kuserve shetani mwenyewe. Na hata kama ni huyo mzazi wangu mwenye anafanya na hadi mimi mwenyewe na give up na maisha, anafanya hadi watoto wetu wanalia machozi, huyo mwenyewe ndiye nitapatiana, ndio watoto wetu
Usacrifice mamako.
sacrifice mama yangu, mzazi wangu ndiye
Kwanza kwanza ni nini ilikukujia kwa akili ikafika hadi ukaanzia ku think like sasa utaingia kwa shetani?
watoto wetu wasome. Okay, it is money, pesa.
Pesa.
Pesa ndio ilifanya nika give up na maisha kabisa. Cause watoto wetu wana struggle na masomo, wana struggle na chakula. Mzazi wangu na yeye ni huyo analewa hata anashindwa kukuja nyumbani. Ikabidi mimi nikaona nataka pesa za haraka. Juu kazi sina, nataka pesa za haraka. Ikabidi nione tu the best option niingililie nini mambo ya ushetani. Na wakati niliingilia mambo ya ushetani, nilipatana na huyo rafiki yangu nikamweleza. Kwanza tulichat na yeye kwa simu. Nikamwambia okay, I'm ready. It is huyo rafiki yangu alikuwa agent
Agent wa shetani.
wa shetani, alikuwa wa Freemason. Na alinielekeza hadi mahali kwenye nitasaidika, kwenye alidhania nitasaidika. Alinipeleka mahali fulani kunaitwa na hapa hivi Naivasha town, church fulani inaitwa Jubilee. Na wakati alinipeleka huko hivyo nilipatana na pastor fulani. Na hiyo pastor na okay, hiyo church ikuwa reality for the God, walikuwa na serve shetani wao wenyewe. Okay, mi mwenyewe nikaanza kujiingisha kwa hiyo ushirikina wa ushetani. Na wakati nilifika huko hivyo, best yangu huyu after huyo rafiki yangu alinipeleka huko hivyo, tukaenda tukapatana na huyo pasi, akani introduce. Kuna time ilifika akani introduce hadi kwa members wa Illuminati. Walikuwa wanapatana hapa Hell's Gate, mahali kunaitwa okay, ni Hell's Gate na hapa hivi, but siwezi mention vizuri jina, siwezi kumbuka vijina vizuri, but wakati alinipeleka huko hivyo, mimi nilianza kujiingisha, nilianza kupatwa na maneno zenye hazifai.
Kaka ni
Okay, when I sleep, nikilala nakuta mimi mwenyewe niko, it is like na fly, naenda juu, nimelala lakini na fly.
unaenda juu.
Nimelala na si mara moja ama mara mbili, huyo tu huyo mzazi wangu huyo huyo tu mwenye nilikuwa nataka kusema, huyo mwenye ninasema nilikuwa nataka kumpatiana, alikuwa ananishikia hadi kwa mlango usiku wa manane, nikitoka kuenda tu mwenyewe, nikitoka kuenda natoka naenda walking, sleep walking, natoka naenda.
Like what sleepwalking.
Okay, I remember kuna
Ebu before uendelee, unaweza tuambia like introduction ilikuwaje hiyo siku ya kwanza, ndio sasa uingizwe katika hizo mambo za kishetani za kiushirikina.
Okay, hiyo time yenye niliintroduce kwa hiyo pastor, hiyo pasi aliniambia if you are ready to be a member, then kuna vitu unafaa kufanya. Kitu ya kwanza aliniambia yeye mwenyewe it is like mimi nikuwe bibi yake ndio niweze kusaidika kwa zile pesa nataka. Okay, alinipeleka kwa room yake. Kunipeleka kwa room yake, kuna kitu alinipulizia. It is like niliingia tu hivyo nikakosa tu, yani nikakosa tu nguvu hiyo room, nikajikuta mimi mwenyewe nimelala. Lakini after niliamka nikakuta hadi ashanichafua mimi mwenyewe, hadi nikastuka.
Unamaanisha na nini hasa kuchafua wewe mwenyewe?
Okay, ashanifungua, yani it is like ashaniingiza ndani ya shetani saa kabisa. Okay, wanaume kwa wanaume.
Yaani mlishiriki naye kigono?
Alinishiriki yeye, yeah.
Alikukushiriki kwa kigono, alikutumia
Alinishiriki kingono, alinitumia wakati mi
kama unafahamu.
sikuwa nafahamu. Akanishiriki kingono. After I think it is like 40 minutes hivi, ile kitu ni kama iliondoka kwa kichwa yangu, nikajifahamu. Wakati nilijifahamu, nikajikuta niko bado kwa hiyo room. Nikashtuka. Lakini sasa wakati nilitoka toka tu hapo nje, nikashindwa hadi kutembea mimi mwenyewe. Okay, yeye mwenyewe alituma, yeye saa yeye mwenyewe hakukuja. Sasa yeye mwenyewe alituma mdogo wake. Okay, akanipatia 5,000, kunipatia 5,000. Hizo 5,000 na nikamwambia, umenipatia hizi 5,000 za nini? Na tena naona ni kama sitembei, ni kama ni nini, what happened? Au huyu jamaa akaniambia, usishindanilia na maneno zingine juu hadi wewe mwenyewe ndio umejifanya nini, umejiingiza kwa hii nini, kwa hii group. Na tena wakati aliangalia kwa simu yangu, akakuta amenitumia ID na WhatsApp.
ID ya nini?
ID ni ya Freemason. Freemason. Na hata FB yangu ilikuwa active. FB yangu ilikuwa active. Ilikuwa imepostiwa vitu za ushetani zote zote. Nilikuwa na post pyramids nini, nilikuwa na post kila kitu. Sasa hata sidhani, sijui venye hata hizo vitu zilikuwa zinapostika, but wakati nilipitia hizo challenges zote, after amenipatia zile za utano, nikakuta sina, okay, sina, sijifahamu vizuri, sina nguvu. Ilibidi nikaenda nikajituliza, kumeza, nikaenda hosi. Nitoka tu hapo hivyo nikaenda hosi hapo district. Nikapatiwa madawa dawa tu kiasi. Okay, nikaenda nikajituliza. Lakini wakati nilituliza hivyo, okay, ilikuwa ni siku realize kumbe nimeingia katikati ya ushetani sasa kabisa. Cause ya nini? Okay, wakati okay nilijifahamu na nikakuwa niko sawa sasa. Ni kuna mahali kunaitwa Kalakta. Kuna mahali nanunua kofia. Kofia cape. Hizi cape, hii cape yenye nilikuwa na hii cape yenye kuna cape nilikuwa natamani sana kununua kwa boutique fulani Kalakta. Na hiyo cape nilionaga almost 2 months later. Na hata haikuwa inunuliwa na mtu yoyote. But mimi mwenyewe nilipataga bado wapi?
Hapo.
Nilipataga tu hapo. Na wakati nilichukua hiyo cape, hiyo cape nilifanya ikaleta maneno mingi kwa life yangu.
Gani hiyo?
Maneno ya kwanza ni hizi. Wakati nilikuwa nalala, nimelala, nafanya vituko. Naambiwa na watoto wetu, Macharia ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaongea, ulikuwa unajiongelesha, ulikuwa unagonga ukuta. Nashindwa what, nasema hapana, si mimi. Inafika mahali nikilala naanza kufly. Najikuta niko juu, niko kwa bed, niko juu. Ile ni the story nilikuwa naambiwa na watoto wetu. Wananiambia, Mash, ulikuwa juu ya hewa hivi, ulikuwa unalala, ulikuwa umelala na ulikuwa juu ya hewa.
Una float kwa hewa.
Na float juu ya hewa. Ai, kawaambia, ai, nyinyi mnaniambia nini? Nyinyi mko na maongo zenyu, nyinyi wacheni maneno zenyu. Inafika mahali nakuta nimepiga nduru, woi woi, niacheni, niacheni, niacheni. Naenda nagonga mlango, nataka kuchomoka usiku wa manane kwa mlango. Ule tu mzazi anasikia ile mlango ikifunguka, Macharia umeenda wapi? Unaenda wapi? Ati kumbe ile kitu yenye inanishika inaniachilia. Mzazi ana nini? Inabidi mzazi, Najifahamu, niko wapi, kwani niko wapi, kwani nilikuwa nafanya nini na naenda wapi? Nikatoka hapo. Kuna place nilikuwa naenda na hapa Villas. Hiyo place kwenye nilikuwa naenda, huyo mwenye huko alikuwa bado nini? Alikuwa one of the members. Sasa hadi nimetafutiwa hadi kazi. Nimetafutiwa kazi hadi huko hivyo. Kwa hiyo kuna hapa hivi Villas kwa boma fulani nilikuwa naenda kukaisha.
Kazi sasa ya?
Kuangalia kwa boma.
Oh.
Nilikuwa naangalia tu boma. Lakini huyo mwenye huko alikuwa mtu wa mashetani yeye mwenyewe. Ho, nilipitia challenges kwa hadi nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa nasimama hivi. Nikisimama tu hivi naanguka tu chini. Nikianguka tu chini macho yangu tu ndio inatembea, lakini mwili yangu haina nguvu yoyote. Nilikuwa natumiwa hadi mapaka. Kuna once a time nilitumiwa paka moja. Hii paka moja ilinipata kwa nyumba. Okay, wakati ilinipata kwa nyumba nikashindwa, ai, what, nikashindwa hii ni nini? Nikachukua torch nikuimulika. Wakati nilikuwa naimulika inanielekeza nje. Nikimulika naistua inanielekeza nje step by step. Haipotei venye paka inapotea, venye unaichukua ama unaifukuza ati inapotea. Hapana, haikuwa inapotea. Ilikuwa ina remain hapo hapo. Lakini mahali ilikuwa inanielekeza, ilikuwa inanielekeza kwa shamba. Hapo hivyo ndipo sauti ilitoka from nowhere. Sauti iliniongelesha, Mash, Sharia, unaenda wapi? Niko na maneno mingi nimekuwekea mimi Mwenyezi Mungu. Ikashindwa what? Wakati nilishindwa hivyo hiyo sauti inatoka wapi? Na ile paka tu bado iko wapi? Iko pale distance. Nikasikia mwili yangu yote imekuwa nini? Imekuwa wet. Kai nikashindwa what? Okay. Wakati nilitoka huko hivyo, siko ndani nikaambia mzazi wangu kenye ili nikaamua kutoka kwa hiyo nini, kwa hiyo boma. Wakati nilitoka kwa hiyo boma, siku nakwambia mzazi wangu what kitu yenye challenges zenye napitia kwa maisha yangu. Nilienda nikapata auntie yangu, nikamweleza auntie, mimi kuna maneno napitiaga zenye hadi mzazi wangu nikiweza mfahamisha saizi hata hawezi understand. Nikamwambia hivi na hivi na hii na hivi.
Na hivi.
Kaniambia kuna pastor fulani ni kind of ni prophet. Akaniambia huyo prophet wangu anaweza kusaidia. Nikamwambia auntie, walai kutoka penye mimi nimefika, mimi nilikuwa nimejitolea sana sana kuserve shetani, lakini maneno ya kuserve shetani amenipitishia maneno zenye hata siwezi taka kutaja zingine. Hadi hizi maneno yani za uoga tu kabisa, sikuwa nakaa na amani. Akanielekeza kwa huyo prophet. Wakati nilienda kwa huyo prophet, huyo prophet alinieleza, Mash, kuna kofia uko nayo. Kama unakumbuka hiyo kofia, hiyo kofia yenye nilikuwa nayo ilikuwa ya white. Ni kama tu hii yako, ilikuwa ya white. Lakini hapa hivi kwa hii lebo, hapa kwa hii lebo ilikuwa na skeleton.
Skeleton.
Skeleton ya shine shine. No, skeleton ya shine. Ile ya skull, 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 yeah, skull.
Skull ya kikichwa.
Kumbe hiyo kofia, sijui kama unakumbuka kuna mahali nimekuambia hiyo kofia ilikaa almost 2 months, 2 months kama haijaiba hiyo kwa ile shop.
Kama haijaibiwa. Na ni wewe uliishi kuipanda.
Mimi nimeishi kuitamani ile kofia. Na hata kumbe ni mimi nilikuwa naifunga isibaiwe. Ilikuwa supposed nikuwe nayo.
Ukuwe nayo.
Ile kofia huyo pasi aliniambia, oh, kuna kofia fulani uko nayo. Na hiyo kofia nataka uende uichome. Na kuongea ukweli, nilienda nikachoma hiyo kofia. Na hiyo kofia ilikuwa inatoa moto ya blue.
Blue frame.
Blue frame.
Frame sasa ilikuwa inatoa frame tu ya blue.
Ya blue.
Si ya yellow yellow.
Si ya yellow yellow, ya frame ya blue. Hadi nikashindwa, kai kareke kwani hizi maneno gani napitia? Kwani hizi maneno gani napitia hizo maneno zote juu ya pesa? Hapo hivyo ndio nilibidi kurudi. Nikatoka hadi ile place nilikuwa nafanya kazi, nikaamua hadi kwa sitarudi. Cause hadi huyo pastor aliniambia, Mash, kwenye unafanya kazi huko kwa unafanya kazi. Huko kwenye unafanya kazi, hao watu wenye wanakufanyisha kazi ya ushetani, hao watu hawajakupanga wakuweke kwa hiyo, kwa members. Hao watu wanakupanga wakumalize.
Wa, hatari.
Wanimalize, watoto wetu wabaki hivyo. Wanaona hadi huyo pastor aliniambia, I know, najua hizi maneno zote unapitia juu ya mzazi wako. Lakini nakwambia hivi, usirudi huko ile boma. Juu ukirudi kwa ile boma, washa realize ushakuja kwa mwenye, kwa nini? Ushaanza kunini? Kupita njia yenye haifai. Juu ulikuwa ushaamua kuingia kwa shetani. Nikabidi nimerudi tu nyumbani. Haya, hapo hivyo ndio nikarudi nyumbani. Wakati nilitulia hivi nyumbani, nikaona bado haitoshi. Nikajiingishana na mabeste fulani, mabeste wenye tumelelaniwa nao huku hivi. Hao marafiki wangu tulikuwa tunafanya nao ukora.
Ukora gani?
Tulikuwa tunaenda tunavunja maduka za wenyewe. Tukivunja maduka za wenyewe, tunaleta hizo vitu, tunaenda tunagawana vitu, tunauza zingine. Lakini I thank God cause alinitoa mahali kama hapo. Cause unaona hata hao marafiki wao wengine, hao wenye nilikuwa nao, hao wangu hao wengine wako sahii wako jela. Na saa hizi wengine wako jela na wengine sahii wako maiti.
Waliuawa.
Na mimi mahali niliponeaga, niliponeaga kwa kitu tu moja. Niliokoleagwa na umbwa.
Hebu tuambie story ilikuwa aje?
Story ilikuwa hivi. Wakati niliokolewa na umbwa, haya, mimi nilifungiagwa nyumba. Wakati nilifungiwa nyumba mahali nilikuwa naishi, nikajua juu masaa ya kulipa rent imepita. Juu obvious lazima nitafungiwa hii nyumba na mwenye nyumba. Wacha nichukue, nikachukua nguo mbili, nikachukua ID yangu, nikahamia kwa rafiki yangu mmoja. Huyo rafiki yangu mwenye kwenye nilihamia kwake, bado still tulikuwa tunafanya nini? Tunafanya. Okay. Tulikuwa tunachukua mambuzi za wenyewe, tunachinja, tunaenda tunaziuza zikiwa nyama nyama. Wakati tulikuwa tunaziuza hivyo, kumbe watu walikuwa washata realize. Hawa ndio watu wenye wanafanya nini? Hawa ndio watu wenye wanaharibu mtaa yetu. Kuna wakati jioni moja tulichinja mbuzi tatu, tatu. Ndio tulichinja, tulikuwa wawili.
Nyinyi wawili ndio mlichinja mbuzi tatu.
Tukiwa wawili, Tulichinjaga wawili. Tukachinja mbuzi mbili. Hazi si zetu. Tukazimalizia vizuri. Lakini kumbe, okay, yetu ilikuwa ishafikaga. Tuseme hivyo. Juu wakati tulichinja tukaziacha kwa nyumba, tukatoka tukaenda starehe zetu. Wakati tulirudi, nikasikia kuna venye hizo mbwa, hizo za hiyo plot tunaishi kulikuwa na dogi ndani. Hiyo dogi venye inabweka, hapana. Kuna kitu haiendelei poa. Kuna kitu haiendelei poa. Kumbe ni nini? Kuna mwenye mbuzi, mobs, stock. Stock ni stock left hapo na wasee wa nyumba kumi. Amebomoa ile nyumba. Amebomoa ile nyumba, akapata zile mbuzi huko ndani. Sasa evidence kwa
Iko hapo.
Usisahau nilikuwa nimeweka nguo zangu huko.
Sasa kwa base yako.
ID yangu ilikuwa hadi huko. Kwa best yangu. Wakati niliambia tu best yangu, mimi tusipite hapa. Hizo umbwa vile zinabweka, hebu turudi. Na kuongea ukweli, Kwa hiyo ploti ndani kulikuwa kumejaa hivi watu. Either ningekufiaga hapo na ningeshikiagwa hapo, ningefungagwa miaka 40. Juu nilikuja nikachunguza we ukifanya okay, mambo ya stock left, ukifanya mambo kama hizi za mbuzi hizi mang'ombe, unaweza fungagwa miaka ngapi? Nika realize unafungagwa miaka 40. Nilipotea nikaenda home kwetu.
Sawa, mukupita hapo na bisi yako
Siku tu kupita hapo na best yangu, yeye alipita akapita ile ya, unajua ni kitu mbaya cause huyu rafiki yangu nilimjua through rafiki yangu mwingine. Alikuwa ex prisoner wa Nyandarua. Badala arudi kwa Nyandarua, alikuja wapi?
huko after kutoka prison.
Akarudi huku from huku, unaona? Saa kurudi huku ndio saa yeye ananiingiza nini? Mambo ya nini ya ukora sasa.
Kwa.
Na huyu rafiki yangu mwingine ananiambia, "Mash, achana na huyu rafiki yako. Achana na huyu rafiki. Wewe umjui, wewe umjui, but mimi ndio namjua vizuri.
Nje.
Achana na yeye." Nikamwambia hapana, wewe unasema hivyo juu mimi namtolea form, juu hutaki, juu tuko sasa sha kuwa mabeste wa pete na unaona? Nikamwambia hapana. Huyu lazima tukae na yeye. Rafiki yangu after tumepotea, best yangu alienda kwa Nyandarua kwenye sijui ni wapi, kwenye siwezi hata nikiweza shikwa niambiwe, hebu nionyeshe mnaibaga na nani, huwezi mtoa, yeye ashapotea.
Hadi umtoe. Huwezi mtoa.
Mimi kumbe kwa wale mobs wenye walikuwa kwa ile ploti kulikuwa na msamaria mwema. Alipigia mzazi wangu simu. Akamwambia, hata si mzazi, alipigia auntie yangu simu akamwambia, "Umeona Mash? Hapana. Ukiona Mash mahali mwambie apotee.
Apate.
Juu huku kwenye venye kunakaa atakufia wapi? Atakufia huku ama ahamanishe na jela kipako rangi." Wakati nilifika hivi kwa auntie yangu nikasema, wakati zile mbwa zilikuwa zinabweka, nilirudiki nikaenda kwa auntie yangu. Unaofia kwa auntie yangu alinipatia fare, shika fare. Juu mimi siwezi taka walai mtoto wetu tukiona ukichomwa juu ya vitu za wenyewe, na kuomba tu utoke huku kwanza uende utulie.
Utulie.
Okay, Mungu ni wa maajabu. Kwa wakati nilipatiwa hiyo fare niliendaga na nikarudi the following day.
Ukarudi wapi huko?
Nikarudi the following day.
Sorry.
Kurudi the following day, bado nasakwa, bado natafutwa, sipatikani, lakini niko wapi?
Uko huko.
Niko huku huku. Hiyo maneno ya kukaa yani nikiwa niko lonely hadi siendi, kuna mahali siwezi kanyaga, kuna mahali siwezi enda. Mzazi wangu na yeye ni huyo, siwezi enda kumwambia hivi na hivi. Hadi nafika mahali na give up. Okay, kuna place nilikuwa naenda huku hivi reli. Mahali kwa mlima nilikuwa naenda. Nilikuwa najitolea kujimaliza mimi mwenyewe. Juu sasa nimetafuta, sini sikai na amani. Naenda nakaa kwa reli juu, kwa mlima juu. Nakaa hivi nasema ile ni train inakuja, nataka nijirushe hapa sasa mimi mwenyewe nijimalize mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Hapana nimalizwe na watu na hakuna mahali naweza enda ama hakuna mwenye naweza lilia. Wacha tu ni mimi mwenyewe nijimalize, acha mimi mwenyewe nijimalize.
Jina.
Nikaenda kujimaliza tu hivi, usingizi inakuja.
Aya.
Nalala wapi? Kwa pale kwa ile mlima juu. Usiku mzima, mchana mzima nalala usiku mzima. Hiyo tu ndio ilikuwa nalala tu usiku mzima hapo kwa hiyo mlima juu. Hadi kukula nilikuwa tu nakula na struggle.
Na kukula
Kustruggle tu nilikuwa na struggle mbaya sana. Inabidi tu naenda hata kuna mahali bado nilikuwa naenda kwa auntie yangu. Yaani akiniona anaona huyu ni mwizi amekuja wapi? Amekuja nyumbani. Lakini thank God cause alinitoa mahali kama wapi?
hapo.
Alinitoa kwa hizo challenges zote. Okay, mi nimeface challenges za ulimwengu mingi sana. Na siwezi taka nikirudia mahali kama hapo tena.
Sasa yuko how old?
Saizi I'm 27 years.
27 years.
Yeah.
Usha marry?
Sijamarry 'cause si okay, mi siwezi kwa saizi siwezi oa
Kwa nini?
'cause kuna watoto wetu wako nyuma yangu, watoto wawili. Oh, okay, sister yangu the next huyu mwenye kuna mwenye amenifuata. Huyu mwenye amenifuata after yeye aliona challenges zenye tunapitia na mzazi wetu, yeye aliamua nini? Aliamua kuoleka. Na hata wakati aliolekaga, kwenye aliolekaga anapata tu problems huko hivyo. Na hata akipata shida huko hivyo, hawezi enda kulilia mama ya, hawezi kuja kulilia mama yetu. Hapana. Anachoka huko anaenda analilia mama ya ule kijana, yule mama ule kijana.
Kijana.
'Cause mama yangu hana nguvu ya kuweza kunini kumsaidia. Hadi mimi mwenyewe saizi nikipata shida, nikipata tu shida saizi mimi mwenyewe, either mimi ni solve peke yangu ama nikuta kama ni huyo mzazi wangu anipea mawaidha moja mbili hivi ya kunivumilia kunini kuishi kwa maisha.
Aliacha kunywa pombe?
Mamangu saizi aliacha kuna mwenye okay, acha tufike kuna mahali ndio akuja kuacha pombe. Watu wao waliamua kumshikisha. Mauncle zangu na masista zangu wakaamua kumshikisha aende ndani. Ati juu analea watoto vibaya, anawalea vibaya, anawaachilia.
Vibaya.
Wakati mzazi wangu alishikagwa, hata afadhali angeshikagwa juu bado nilipitia challenges mob hapa bado. Wakati alipelekagwa ndani, kumbe alikuwa addicted sana na ile pombe. Wakati alifika ndani, alienda akapagawa huko ndani, akapagawa, akaanza kuharibu huko hivyo. Wakati prosecutor alikamu kumwandikia, alisema huyu hata hafai kwenda ndani, huyu hata hafai kwenda ndani, huyu hata ni mwenda wazimu.
Unaona iko ndani.
Oh, walifanya makosa 'cause walimwachilia kabla hakuna mtu, walimwachilia kama hakuna mtu wake, kama hakuna mtu karibu.
Karibu.
Wakati mimi mwenyewe nilienda kumwangalia huko ndani, nikaambiwa, wakati saa nilikuwa natarajia ni siku ya kotini, nikaambiwa mzazi ashaachiliwa. Nikashindwa, oh, okay, ashaachiliwa. Okay, mimi nikajua obvious atarudi nyumbani.
Nyumbani.
Mamangu alieleka, mamangu kumbe alishakuwa mwenda wazimu. Aliendana huku hivi Kayole mguu. Mguu alikuwa anashikika, alikuwa na kitu yenye nilifanya nikafahamu ni yeye, nilikujiwa na marafiki zangu. Wakaniambia, "Mash, hapo angalia huyu ni mama yako ako Kayole na ati ni mwenda wazimu, ajui ati what happened." Mamangu kastuka. Kumbe mamangu hiyo wakati, okay, mamangu kutoka akiwa juu hata ma stress pressures, alikuwa na kuna hiyo ugonjwa ilikuwa inamshika ya kichwa sana sana. Ikafika ilibidi mimi mwenyewe nikamwendea hadi Kayole akiwa mwenda wazimu, akiwa mwenda wazimu. Lakini wakati mamangu alinionaga hivi, wakati aliniona hivi, alirudisha fahamu hapo na hapo. Kuniona tu hivi akakuwa tu sawa.
Nikakuwa sawa.
Nikampeleka hadi district. District wakakumpima wakaona ako poa. Ikabidi sana nimchukue nimlete hadi nyumbani. Wakati saa nilimtoa hosi nikampeleka home. Hapo hivyo ndipo aliachia pombe,
Na akakuwa sawa poa.
akakuwa sawa kabisa. Akakuwa sawa kabisa. Cause ya nini? Cause ya sasa ndio nikakuja nikakaa naye chini nikamuuliza, "Mom, what happened wenye ulikuwa jela juu ulikuwa ati nini? Ulikuwa ushapagawa." Akaniambia kitu yenye ilikuwa ina happen kwa jela huko hivyo ndani, yeye alikuwa anaongeleshwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa anaongeleshwa na Mwenyezi Mungu na ni yeye Mwenyezi Mungu alimtoa wapi? Alimtoa hapo. Na hata wa leo hii anasema akiweza rudilia hadi hiyo pombe yeye mwenyewe hata ionje, hata harufu yenyewe, hana maisha, hana maisha.
Hataki.
Hata akiweza iguza tu hivi, hata kuguza, hata kuingia kwa klabu yenyewe hawezi ingia.
That's good.
Hiyo maisha mamangu ndiye amenipitishia maisha mingi sana. Yenye hadi sasa afadhali hata akiwa hivyo hata bila pesa, lakini uko na maisha mzuri. Yeah.
Saa hii ni wewe unamwangalia
Sasa hivi mimi naangalia na watoto wetu.
na watoto wenyu au umesema wadogo. Sasa unafanya kibarua gani?
Mimi nafanya mjengo. Hata ukiweza angalia mikono yangu unaona vile inakaa.
Mjengo.
Nilifanya mjengo. Nafanya mjengo moja. Unajua mjengo, kazi ya mjengo hata unaifahamu. Unapata for a week.
For a week maybe site imeisha.
Unakaa kama saizi siko job. Saizi siko job. Wakati nilikuwa saizi niko na one month huku hivi. Kuna place nilikuwa na huku hivi Gilgil nilikuwa nafanya, nilikuwa najenga na huko hivyo. Saizi niko na one month huku. Hakuna kazi sijafanya ndio watoto wetu wasome.
Sahii wako?
Sasa watoto wetu wako huku.
Ndio nasema masomo. Masomo wako aje?
Masomo, watoto wetu wanasoma. Una kitabu.
Wako wa kwanza, like wa kwanza ako darasa la
Wa kwanza ako form 2 na wa pili ako form 1.
form 2, form 1. Unaweza kuwalipia school fee?
Na hata na hata si mimi nawalipia school fees. Si mimi nawalipia school fees. Ni wasamaria mwema. Watu wa area, juu watoto wetu ni watu wa kujitolea kusoma. Hawa ni wanafunzi wenyewe wanasoma yani kwa shule. Hata kwa kitabu performing yao ukiletewa hadi ule prinsi mwenyewe akifika ni mahali ati wanafukuzwa ni shule, mimi naenda naongea na yeye mimi mwenyewe. Nachukua kama ni mtu mmoja wa community wa nyumbani ama wa area community, tunaenda tunaongea na yeye, watoto wetu wanaendelea na kusoma. Ile kitu kidogo mimi yenye nimepata na nini na msupport nayo, kama ni hiyo food ya shule na walipia food ya shule, hivyo tu, na maisha inaendelea. Kuna hadi sometimes hadi nyumbani unakuta hakuna kitu ya kukula, inabidi tumelalala juu hadi tunalalia juu hivyo juu hatutapata tukipata maanko zetu, masista zetu, ama yani maanko zetu na maanti zetu, hawa wanatuona sisi ndio wabaya, sisi ni watu wa mashida. Sisi wakituona wanaleta wanaona tu mashida, hawa ni mashida tu wameleta, mashida tu wameleta.
Unaona tu ni shida tu. Kuna mtu anakutazama hapa hivi. Unaweza jiomba nini ama ukitaka nini? Ungetaka kusaidiwa aje?
Mimi ningetaka kusaidiwa na kazi.
Kazi.
Kazi. Cause saizi nikikuomba pesa, nitakuomba pesa na okay zitatumika leo lakini na kesho bado nitaneed zingine. Lakini nikiwa na kazi, mimi nitaweza kusimamilia hawa watoto wetu, ili wasome, wamalize shule. Okay, mtoto sister yangu ule mkubwa, okay, sister yangu mwenye ako shule, yeye anataka amalize shule, akuwe military. Brother yangu anataka akimaliza shule akuwe mechanic. Nikiwa na Pacific job mzuri, inaweza nisimamilia, naweza simamilia watoto wetu, hadi mzazi wangu naweza msimamilia.
Na ni kazi kama gani unaweza taka?
Mimi siwezi chagua kazi.
Kazi yoyote utafanya.
Mimi sichaguangi kazi.
Bora tu iko sawa.
As long as the salary is good, siwezi chagua kazi yoyote. Juu hata saizi, hata ndio nifike hadi hapa, hakuna, nimefanya makazi mingi sana, makazi mingi sana. Even hadi nimeshakuwa pedi. Nimekuwa hadi pedi, nimeshikwa mara mingi. Hadi saa nikafika mahali nikaona, acha tu niache hizo makazi. Yaani hakuna kazi sijawahi fanya.
Na umepigana sana.
Nimepigana
Wewe ni shujaa. Umepigana sana. You may try, yani ukajiingiza kwa vitu zingine.
sana.
Yani ndivyo tupate doo ya kuangalia mamako na watoto wenyu.
Sana, sana.
Mungu akubless. Yani uko na roho ingine bro. Wewe ni shujaa.
Kama hata saizi kuna watu hata wananiangaliaga hivi wanashindwa Mash alibadilika aje. Mash alibadilika aje. Mash alibadilika. Hadi maaunty zangu walikuwa wananiona wanafunga mlango.
Unaona mwizi.
Wanaona mwizi amekuja kwao.
Unafunga hadi mlango. Okay, kitu ingine, okay, si ati, okay, but si ati babangu hata cause babangu alikufa on duty. Alipass on duty.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Babangu alikuwa mwizi.
Alikuwa mwizi.
Alikuwa mwizi. Kitu aina hata siwezai kutamka. Yeah, siwezai kutamka cause
Akauawa.
kitu weird sana. Babangu alikuwa na huku Kisii. Waka hijack gari. Wakati wali hijack gari hiyo 2010, yeye hao marafiki wake walienda wakauliwa kwa nini? Kwa town. Lakini yeye mwenyewe kabla hajafika kwa town, yeye aliruka kwa nini? Aliruka kwa dirisha. Wakati aliruka kwa dirisha, transit ilikuja ikapita na naye,
Ikakuja imemkanyaga.
ikiwa imekuja imepita na yeye. Kwa ilikuja, okay, hadi babangu in short alikufa kifo ya uchungu sana cause hadi alizikwa hadi bila kichwa.
Pole. Pole. Mash, ni Mash, Mash, Macharia.
Masha.
Ah, Mash. Utatupea namba yako ya simu kwa kuwa kuna mtu akitaka kukupea kazi ama kukufikia ili hata kuona hali yenyu na hata maybe kusupport mtoto, one of your kid ama watoto wenyu kusoma na vitabu, karo ya shule, maybe hata kuwalipia nyumba.
Yeah. Yeah, yeah. Vitu kama hizo zinanifanya zinanimake hizo bado zinakuwa challenges bado. Cause ana need kitabu fulani, hiyo kitabu nakuta ni ya almost 1500. Hizo 1500 ni muhimu mwenyewe sina.
Utatupea namba yako ya simu kwa mtu mwenye anataka kusupport na pia kusupport hawa watoi venye ataweza kufikia.
Yeah.
Tupee tu namba yako ya simu.
Namba yangu yenye natumia saizi natumia 07 06 66 32 60.
Nitarudia tena.
07 06 66 32 60. Hiyo namba nimerejista na ID ya mamangu.
Nitaleta jina gani?
Italeta Hannah Wanjiru.
Hannah Wanjiru. Okay, shukran sana kwa kuweza kutusimulia hadithi ya maisha. Kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana. Kwa kweli tumesoma mambo mingi. Unaweza dhania tujasoma mambo mingi, lakini tumegundua mambo mingi sana yanayofanyika hapa hivi. Like mimi hiyo ya mambo na nini, sijui na devil worship, sijui whatever, hizo traps, hizo traps za kukushika nini nini, hizo traps ndizo tu at least nimelearn kitu hapo hivyo.
Yeah. That is, yeah.
Shukran sana kuweza kuketi na sisi hapa hivi na kuweza kutuhadithia hadithi.
Asante.
Pia mpenzi mtazamaji, kupitia hadithi yake tumesoma mambo mingi sana, na kupitia vitu zenye tumesoma na amekaa tu na sisi hapa hivi na akatuhadithia. Please, kama uko na job mpe tu, na pia kama uko na support yoyote yenye unaweza support si, nini sister yake, ni sister na bro ama na bro kusoma vitabu nini, manze utakuwa umefanya kitu safi sana.
Sister na bro.
Na pia ningetaka tu, yani hiyo time yenye tumekuwa tu nayo hapa hivi, yani tumshukuru tu, tumshukuru tu hata kama ni 10 bob, 50 bob, 200, chochote chenye tuko nacho hapo hivyo.
Hata
Nimeweka namba hapo yake hapo hivyo kwa comment section. Anything manze, tumsupport tu. Hata hiyo job anasema maybe pia yeye anaweza jiwekea hata job, si ndio?
yeah.
Tumsupport tu na chochote, si ni ukweli?
Any can do any job. Yeah, I can do any job.
Unajua umesema hata mtu akikutumia sijui pesa utatumia leo na kesho, lakini akikutumia ukipata dofiti unaanzia job.
Yeah. Yeah, naanzia job. Yeah, nafanya kazi yangu.
Unaanzia job, unaanzia kazi yako, unaweka ka hoteli, ama si ndio?
Yeah. Na ka hoteli. Yeah. Si ndio?
Unaanzia tu job yenye unaweza nini?
Ama hata daily maziwa daily.
Hata kuuza maziwa bana.
Yeah.
Hiyo kitu umesema sijui ukitumiwa do sijui leo kesho ati unataka job.
Any can do. Yeah.
You create your own job.
Yeah, I create my own job.
You create your own job. Na unaandika watu wengine.
Hakuna na mimi naandika watu wengine.
Hata sister zako wakitoka shule wanakusaidia hapo hivyo, wanakuwa busy.
Yeah, wanakuja wananisaidia hapo hiyo. Yeah.
Si ndio? Kwa hivyo hata kazi ya maziwa haihitaji pesa mingi.
Yeah, hata ka hoteli, hata ka haihitaji mambo mingi.
Ukiwa na kitu kapa tano, thao tano, ushaanzia job.
Yeah. Ushaanzia kazi.
Kuna mtu hapa hivi Atakufanyia mambo amazing na sa God atambless.
Yeah. Na wakifanya hivyo nitashukuru sana. Na kwa watakuwa wamenisaidia mahali penye nimekwama.
Asante sana.
Yeah.
Pia mpenzi mtazamaji, asante sana. Huwa tunasema every day tutakuwa tunasaidia one soul. Na usiwahi choka kusaidia kwa sababu hata Mungu hatawahi choka kunini kukusaidia, na penye hiyo pesa huwa inatoka. Mungu akubariki na afungue milango yako yote.
Irudi ingine na ingine.
Na usiwahi pata taabu.
Yeah.
Si ni kweli?
Si ndio? Irudi zingine na zingine.
Zingine na zingine.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.